Mwanza hoye! Katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 4 alikuta Dira ya Taifa ya Maendeleo inapita muda wake. Ilibidi asimamie uandishi na upitishaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo. Tunataka kumchagua rais ambaye sio baada ya 30 ataondoka, lakini ataondoka kwa kutuachia chombo cha mipango cha miaka 25 ijayo. Hiyo itaingia katika kumbukumbu yako, na mimi nasimama hapa niingie nihesabiwe kukusifu kwa hatua ulioifanya, kwa kuongoza mchakato uliokuwa bayana na wawazi, na kwa kuwekea sheria kwa mara ya kwanza. Na hilo linatusaidia sana kupanga mipango yetu kwa masafa marefu. Usipojua unakokwenda huwezi ukapotea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgombea wetu. Hili si jambo dogo, linatokea kwa nadra. Rais ambaye alipata fursa hiyo kuasisi mchakato wa dira ni marehemu Benjamin Mkapa. Wewe unakuwa rais wa pili kushiriki katika kutuandalia dira ya maendeleo ya taifa letu kwa miaka 25 ijayo. Hata ukiwa Kizimkazi, bado alama yako, akili yako, utashi wako utakuwa unakumbukwa kupitia mchakato huo na dira hiyo. Hongera sana mgombea wetu. Sasa tulipokuwa bungeni, yako mambo mawili umeyaamua na yatabaki kama alama. Moja la kisera, moja la kisheria. Ulianzisha mchakato, ukaja bungeni nikiwa mbunge, ukaunda upya kwa mara nyingine Tume ya Mipango ya Taifa, chombo ambacho kipo kisheria kuielekeza nchi namna ya kwenda. Hicho ni chombo muhimu sana kuliko hata mabarabara tunayoyajenga, kwa sababu ndio kinachotuongoza tujenge barabara wapi, kwa sababu gani, kwa urefu gani, kwa manufaa gani. Hili nalo hata ukistaafu litabaki kama kumbukumbu yetu kwa urais wako.